Picha limeanza ni asubuhi na mapema. Kuna huyu mwamba anaitwa Jidena, akawa anamwamsha pale mpenzi wake na kumwambia kwamba aamke kumekucha, lakini huyu binti alikuwa bado anatamani kuendelea kulala. Basi mchizi kabidi kumsii pale na nini, bidada akaamka. Kisha akamwambia kwamba nishakwambia unaniita shuga, lakini kila siku hutaki kunielewa. Binti akafurahi pale, kisha akamwambia shuga, umeamkaje babangu? Mwamba akamwambia nimeamka poa kabisa, sijui tu wewe malkia wangu. Bidada akamwambia mimi niko fresh. Hivyo hao wawili ni wanandoa na wanapendana kweli kweli yani. Sasa wakiendelea na stori zao pale, binti kuna kumbukumbu fulani hivi zikamrejea. Akakumbuka kuna siku moja alikuwa na ex wake, tena wakawa wanapelekea na moto pale. Mwamba alipomaliza kukitupia ndani, akalala pembeni hapa na kumwambia binti kwamba ngoja nipumzike kidogo, alafu tuendelee. Binti akawa amekaa kimya ajibu chochote. Huyu mwamba akamwambia kwamba hebu nyanyuka ukaniletee maji. Bidada akawa amekausha. Mchizi akamwambia tena, nyanyuka uniletee maji, ina maana unisikia au? E bana, hii ilikuwa inamkera kweli kweli huyu bidada. Sasa tunarudi kwenye uhalisia wa movie yetu. Mchizi akawa anamuita pale, babe, babe. Bidada ndo akakurupuka pale. Mwamba akamwambia kuna shida? Mbona kama upo na mawazo sana? Hapana, sifikirii chochote, bali nafurahia tu kuwa mke wako. Mwamba akafurahi kusikia hivyo, lakini binti alikuwa anamuwaza ex wake na tujui ni kwa nini anamfikiria. Bas bana, Jidena akakaa juu akaplay nyimbo yake pendwa, show ikatembea kama yote. Siku iliyofuata bidada akawa ametembelewa na rafiki yake anaitwa Lewa. Sasa Lewa akawa anamsifia kweli kweli shoga yake, maana toka ameolewa amezidi kupendeza na kunoga kweli kweli yani. Dada akamwambia kwamba toka nimetoka honeymoon na mume wangu, mume wangu ndo amezidisha kunipenda zaidi na kila siku amezidi kunisurprise kwa kuniletea zawadi. Bidada akamwambia jamani, hivi nyie wanaume wazuri kama hao mnawatoa wapi? Hebu nionyeshe hata na mimi kidogo shoga yako niolewa jamani. Basi rafiki yake akafurahi kweli kweli yani. Stori zikiwa zinaendelea hapa, binti akajikuta anakumbuka maisha fulani ambayo aliyapitia na ex wake. Hii siku Alewa alikuwa amemtembelea shoga yake, akamkuta na jeraha usoni, kabidi kumuuliza kuna nini kimekutokea? Binti akamwambia kwamba nilijigonga bahati mbaya ukutani. Dada akamwambia sikiza nikwambie kitu. Nilijigonga bahati mbaya ukutani. Bidada akamwambia sikiza nikwambie kitu. Mimi sio mtoto mdogo. Najua kabisa huyu mjinga wako ndo amekupiga. Hivi haya maisha utavumilia mpaka lini? Unataka kuue ndio ujue kwamba si mtu mzuri kwako? Bidada akamwambia sasa mimi nitafanya nini shoga yangu? Binti akamwambia kwamba hakuna kingine zaidi ya kuachana na huyu mtu. Sasa akiwa anazungumza hapa, kumbe mwamba alikuwa pembeni hapa anasikiliza kila kitu. Ikabidi kusogea hapa na kumwambia binti kwamba nimewasikia kila mlichokuwa mnazungumza. Kwa hiyo na wewe umefuata ushauri wa mjinga mwenzako, unataka uniache ukapange, si ndio eh? Binti akamwambia hapana mume wangu. Mshikaji akamzaba kofi. Sasa akataka kumuongeza lingine pale, Alewa akaudaka ule mkono. Mwamba akamwambia unanizuia kama nani? Binti akamwambia subutu tena kumpiga uone. Mwamba akamzaba kofi, akamuweka naye kofi. Chiza akashangaa, wewe hakika unanipiga mimi? Binti akamwambia ndio, subutu tena nikuonyeshe. Hapo nimekuonjesha tu. Ukiendeleza ujinga wako nitakufumua mbele ya mke wako. Sasa tunarudi kwenye uhalisia wa movie yetu. Alewa akawa anamwambia kwamba hakika anafurahi kweli kweli yani kuona kwa sasa umepata mwanaume wa ndoto zako, anakupenda na kukujali pia. Baada ya time kupita, mwamba ndo huyo hapa akawa anarejea nyumbani. Alipofika tu, bidada ikabidi kumwomba msamaha na kumwambia kwamba nisamehe sana, chakula bado hakijaiva. Mwamba akamwambia okay, chakula bado hakijaiva. Akampiga busu pale. Binti akamuuliza, mbona una furaha baada ya kukuambia chakula hakijaiva? Mwamba akamwambia kwamba unajua kwa nini na furaha? Nimetoka kazini mapema sana, nilitaka nije nikupikie. Hivyo kwa kuwa chakula hakijaiva, twende wote jikoni tukapike. Bidada akafurahia kinoma zaidi. Mida fulani hivi ya night tunamuona mwamba pamoja na baby mama wake wanakiwasha pale chumbani. Sasa huyu mchizi hawezi kutembeza moto mpaka asikilize music. Kuna nyimbo fulani hivi wanaipenda, inampa vibe kweli kweli yani. Ikabidi connect pale chapchapu, music ikaanza, mwamba akaendeleza show kama yote. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mchizi akiwa ameshajiandaa hapa anataka kusepa zake jobu, ikabidi kumgusa pale mke wake. Akagundua yuko sawa kiafya. Mwamba ikabidi kuvua koti. Bilal akamuuliza, Jide, mbona unavua tena nguo? Mwamba akamwambia kwamba inabidi nibaki na wewe, maana nimegundua kabisa hauko sawa mke wangu. Akaenda upande wa pili akachukua maji ya baridi pamoja na taulo, akaanza kumsponji mtoto wa kike. Sasa akiwa anafanya hivi, bidada akajikuta anakumbuka tena. Kuna siku moja alikuwa anajisikia vibaya. Sasa akiwa amelala hapa kwenye kochi, huyu mpenzi wake akaja. Wewe, mbona umelala hapo? Yaani kitanda kimekushinda, umeamua kuanza kulala kwenye makochi yangu, si ndio eh? Binti akamwambia hapana, sijisikii vizuri. Hujisikii vizuri nini? Sasa kama hujisikii vizuri ndio unashindwa kwenda kulala chumbani, eh? Ikabidi kuketi hapa na kumuuliza, unaumwa nini? Bidada akamwambia kwamba nahisi mwili hauna nguvu, alafu nasikia baridi kali sana. Mwamba akamwambia, hivi unajisikia unachozungumza kama mtoto hivi? Yaani unajisikia baridi, alafu mwili hauna nguvu, ndio unaongea ongea ujinga tu, eh?
Mtu mzima unataka ufie ndani kwangu? Mfano ningekuwa nimesafiri, singerudi nakuta msiba hapa kwangu. Sikiliza, sitaki mambo ya kitoto kabisa. Binti akamwambia, Korede, sijisikii vizuri, naomba unipeleke hospitali. Korede akamwambia kwamba hivi unajisikia unavyozungumza? Hata aibu, na kuvisha na kulisha, unalala kwenye kitanda changu, bado unataka hospitali pia nikupeleke? Cha ujinga. Kwa hii pesa nenda sokoni, kaemee misosi, njoo unipikie, maana mimi na njaa kweli kweli yani. Masuala ya ugonjwa wako hayanihusu. Ukitaka ujitibu, ukitaka uache. Huyu mchizi alikuwa na roho mbaya kweli kweli. Tunarudi kwenye uhalisia wa movie yetu sasa. Bidada alikuwa anapambana pale kuhakikisha bidada anakula chakula. Hii kitu inazidi kumfanya binti ampende kweli kweli huyu mwamba, maana maisha aliyotoka yalikuwa ni magumu na kwa sasa amempata mtu anayemjali pamoja na kumthamini. Baada ya siku kadhaa kupita, Aleo alikuwa amekuja nyumbani kwa binti hapa. Bidada ikabidi kumsimulia juu ya vitu vyote alivyofanyiwa na mume wake. Bidada akamwambia kwamba samani, kuna kitu nataka kukuuliza. Hivi ni kweli kabisa unaamini mume wako hakuchiti? Maana si mlevi wa pombe, si mlevi wa sigara, yani ulevi wowote ule hana. Unahisi hata umalaya pia hana? Binti akamwambia, ni kwa nini unamfikiria hivyo mume wangu? Mbona mimi si malaya, sivuti pombe, ninampenda tu mume wangu, yani ulevi wowote ule sishiriki. Mbona nimetulia? Hivyo mimi naamini kabisa mume wangu pia yuko hivyo hivyo. Unatakiwa kuniamini kwamba mume wangu si mtu wa mambo mengi. Dada akamwambia kwamba najaribu kukuamini ila bado kama iniingia akilini hivi, lakini sio kesi. Juni, unatakiwa kujua kabisa wanaume wote hawajakamilika. Ndio maana kila siku najaribu kukutahadharisha kuhusiana na mume wako. Sio kwamba sikupendi na sio kwamba simpendi, ninawapenda, lakini nimeshaiona hatari uliyokutana nayo. Ndio maana najaribu kukutahadharisha shoga yangu, usije ukajikuta umedondokea kwenye mdomo wa mamba tena. Hii kitu ikamuingia akilini binti, akaanza pia kumwazia vibaya mume wake. Mida ya night, mchizi akiwa amelala hapa, bidada alikuwa amemsimamia pembeni, anamwangalia huku anatafakari. Haiwezekani kabisa huyu mtu awe mkamilifu kwa kila kitu, hajawahi kunipiga, hajawahi kunitukana, kila kitu kwangu nikimweleza kiko sawa kwake. Haiwezekani, lazima kutakuwa kuna kitu mchizi anafanya, lakini sio mbaya, nitajua tu. Siku iliyofuata akiwa amekaa hapa, bidada akamuomba mchizi simu yake, mwamba akampatia, akamwambia naomba password. Mshikaji akamwambia ni tarehe ya kuzaliwa kwako. Binti akamwambia tarehe yangu ya kuzaliwa? Mshikaji akamwambia ndio, toka siku ya kwanza nilipokutana na wewe nilitokea kukupenda kweli kweli yani. Hivyo nikaamua kabisa kuandika mwaka wako wa kuzaliwa kuwa password yangu. Bidada akafurahi kusikia hivyo, ikabidi kukaa pembeni kidogo ya mchizi, akaanza kuikagua hii simu. Alikagua kila kona, lakini hakufanikiwa kukutana na kitu kibaya. Leo akiwa kwenye ndinga hapa pamoja na shoga yake, binti ikabidi kumwambia kwamba yani nilikagua simu yake, lakini sikufanikiwa kukuta chochote kile. Dada akamwambia kwamba una uhakika umekagua mpaka Snapchat yake? Binti akamwambia kila kona, nimekagua Insta, TikTok, Snap, kote sijafanikiwa kukuta chochote. Dada akamwambia okay sawa, maana nilifikiri hujakagua Snapchat yake, huwa wanaficha mambo yao huko. Dada akamwambia nimekagua kila sehemu na sijafanikiwa kukuta chochote. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo alikuwa ametoka zao out. Sasa akiwa amerudi hapa nyumbani, walikuwa na furaha kama zote. Kama kawaida, show ikataka kunukishwa pale. Sasa mwamba kama unavyojua tena, hawezi kukinukisha mpaka asikilize nyimbo yake pendwa. Sasa wakiwa endelea pale na romantic, akasema kwamba hey Big Spree, play nyimbo yangu pendwa. Kimya, haikuplay. Akarudia tena, hey Big Spree, play nyimbo yangu pendwa, haikuplay. Mwamba akashangaa, vipi? Mbona leo nyimbo yangu haiplay? Ikabidi kumwambia bidada akae pembeni kidogo, angalia ni kwa nini nyimbo yake imegoma kuplay. Binti akamwambia kwamba kwani lazima kila siku kusikiliza nyimbo moja? Chiza akamwambia yes, ndio nyimbo naipenda. Hii kitu ilimkera kweli kweli bidada, akazila akasepa zake. Basi mwamba ikabidi kumfuata huko sebleni na kujaribu kumwomba amsamehe. Dada akamwambia kwamba hivi ni nini kinaendelea? Mbona kila siku umekuwa ni mtu wa kunificha? Yaani mpaka tusikilize hiyo nyimbo unaitaka ndio tufanye kitu ambacho tunatakiwa kukifanya. Kwani kuna shida gani inayoendelea katikati? Mwamba akamwambia hapana babe, naomba tu nisamehe. Ni nyimbo niliyoizoea, nikisikiliza napata midadi kweli kweli yani. Hivyo naomba tu nisamehe, naomba turudi chumbani. Bidada alilalamika pale kweli kweli, kisha ikabidi kumuelewa mshikaji, wakarudi zao chumbani. Sasa kama unavyojua tena, nyimbo pendwa imegoma kuplay. Sasa mwamba hapa anajaribu kujiforce kusimamisha, ila ngoma imegoma kusimama. Binti akamwambia, wewe kuna shida gani? Mbona mashine imegoma kusimama? Kuna nini kinaendelea? Mwamba akamwambia hapana babe, tuendelee tu, kila kitu kitakaa sawa. Binti akamwambia hebu nitazame, unaniona mimi niko tayari kabisa kufanya kile tunachotakiwa kukifanya, lakini wewe mwenzangu mashine imelala kabisa. Hii inaonyesha wazi kuna sehemu ulipita. Chiza akamwambia hapana babe, unanielewa vibaya tu. Dada akamwambia hapana, haiwezekani hii mashine iwe imechoka kiasi hicho, itakuwa tu kuna sehemu umepita. Binti kwa hasira sana akanyanyuka na kusepa zake. Sasa kipindi anasepa, kumbukumbu zikarudi nyuma, kipindi anaishi na ex wake. Kuna siku alikuwa anatenga chakula mezani, mchizi akamfuata hapa hapa mezani, akakitaka.
Binti akazugazuga pale, lakini mwamba hakuelewa. Akapachika mali, mzigo ukatembea hapo hapo. Yaani mwamba alikuwa na muda wa kusubiri, popote ni kambi. Sasa hii kitu ilimchanganya kweli kweli binti. Leo ikabidi kumuita rafiki yake na kumuelezea kila kitu kinachoendelea kwenye ndoa yake. Sasa leo akamwambia kwamba pengine Jidena jana alirudi nyumbani amechoka. Si unajua tena wazee wa kazi hao, kuna wakati wanarudi nyumbani wamechoka kweli kweli yani. Ndio maana pengine alikosa kabisa nguvu ya kusimamisha. Binti akamwambia hapana, sio hivyo. Mimi namfikiria kabisa vibaya. Nahisi kabisa atakuwa na mwanamke mwingine. Huyu Jidena kwa sasa ananichiti. Rafiki yake akamwambia bukaa kimya. Huyu ndio mwanaume kila siku unamsifia kwamba anakujali, anakuheshimu na kila kitu kizuri anakufanyia. Sasa iweje leo muamini? Hebu acha kuwa na mawazo mabaya shoga yangu. Umenielewa eh? Binti akaonyesha kumuelewa rafiki yake. Sasa leo bana, bidada alikuwa na mume wake wako zao supermarket hapa, wananunua nunua bidhaa. Mara ghafla kuna huyu binti hapa akamuona mchizi, ikabidi kumuita pale. Mwamba alivyogeuka, kumbe anamfahamu bana, ikabidi kumsogelea. Akamwambia Fina, ni muda mrefu sana sijakuona. Wakakumbatiana pale. Kisha huyu binti anaitwa Fina akamwambia kwamba niambie, sasa hivi umeoa si ndio eh? Mchizi akajiumauma tu pale, akashindwa kujibu yes or no. Sasa akiwa anatafakari pale ni nini cha kumjibu Fina, mara ghafla simu ya Fina ikaita. Ilivyoita, mlio wa hii simu ndio ile nyimbo ambayo mchizi huwa anaipenda kweli kweli kabla ya tendo. E bana binti akaisikiliza pale, akaokota hiyo kodi. Basi mchizi ikabidi kumwambia Fina, ina maana mpaka leo hii bado unaipenda hii nyimbo? Bidada akasema yes, ninaipenda mpaka leo, maana ni nyimbo pendwa pia kwangu. Basi wakakumbatiana pale, bidada akachukia kweli kweli yani, ikabidi kusepa zake mle ndani. Walipofika huko nyumbani, binti akamuuliza, ina maana ulikuwa unasubiri mpaka lini ili uniambie hiki kitu? Mchizi akamwambia kwamba hakuna chochote kile kinachoendelea baina yetu, mimi na yeye tushamalizana na kila mtu kwa sasa yuko huru na maisha yake. Binti akamwambia okay sawa, nilikuwa mjinga sana, sikuwahi kufikiria hili na nilikuamini sana mume wangu. Binti alilalamika kweli kweli yani. Kisha akamwambia kwamba ndio maana kila wakati tukiwa kwenye tendo ulikuwa ukiplay ile nyimbo. Hii inaonyesha wazi kabisa ulikuwa ukimuona ex wako ndani yangu, si ndio eh? Mchizi akasema hapana. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu mume wangu, nilikuwa nakupenda kweli kweli yani, na nilikuamini na niliamini kabisa mume wangu huwezi ukanichiti, lakini kumbe ilikuwa ni upumbavu na utia kwenye akili yangu. Jidena, ni kwa nini ulinioa ingali unajua kabisa bado unampenda ex wako? Mwamba akamwambia hapana, mimi na yeye tushamalizana, kila mtu kwa sasa yuko huru na maisha yake. Dada akamwambia Jidena, unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Hebu nitazame, ni kweli kabisa umpende ex wako? Mwamba akakosa jibu. Jidena, nakuuliza wewe, ni kweli umpende ex wako? Mwamba akakosa cha kujibu pale. Sasa hapa Mwamba anaturudisha nyuma kidogo ili tujue historia yake yeye pamoja na ex wake. Hii siku mchizi alikuwa ameketi hapa, mara ghafla akapita Fina. Mshikaji kabidi kumfuata pale na kujaribu kufahamiana naye zaidi. Binti akamwambia kwamba gari yake imeharibika, hivyo anamsubiri fundi garage aje amrekebishie. Mwamba akamwambia kwamba kipindi unamsubiri fundi garage aje kurekebishia gari, ningeomba tupate sehemu fulani hivi tulivu tukae. Basi wakaenda hiyo sehemu kutulia. Kuanzia hapa urafiki wao ukaanza. Kila siku wakajikuta wako pamoja siku hadi siku, ikapelekea mpaka hao wawili wakawa karibu zaidi na wakaingia kwenye mahusiano. Leo mchizi akamleta binti nyumbani kwake. Sasa akiwa kwenye romantic pale, bidada si akautaka pale, mchizi akazingua. Binti ikabidi kumuuliza kuna shida gani? Mwamba ikabidi kuwa mkweli tu, akamwambia kwamba toka nizaliwe sijai kabisa kufanya hichi kitu, hivyo mudi yangu iko chini sana. Binti akamwambia usijali, kuna nyimbo hapa naamini kabisa nikiplay itakusaidia. Bidada akaweka hii nyimbo. After hapo nini? Mchizi akapanda, akatisha sana. Hivyo toka hapo mchizi akitaka kufanya tukio lazima atumie hii nyimbo ili mboost zaidi. Sasa hii ikawa ni mazoea ya mshikaji, kila akiwa na binti wakitaka kukiwasha, Mwamba anamkumbusha bidada kwamba aweke ile nyimbo ili atishe zaidi. Binti anaiplay na show inatembea kama yote. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, leo binti alikuja nyumbani kwa mchizi, hana furaha kabisa yani. Mwamba ikabidi kumuuliza kuna shida gani babe? Bidada akabidi kumweleza ukweli tu na kumwambia kwamba familia yake imeamua kumtafutia mchumba, hivyo anakwenda kuolewa. Mchizi alizani masiara bana. Binti akamwambia ni kweli kabisa, mimi mwenyewe nakupenda, lakini nimeshindwa, maana ni shinikizo la familia na siwezi kabisa kuwapinga wazazi wangu, naomba unisamehe kiukweli. Mwamba aliumia kweli kweli yani. Hivyo toka hapo wakawa wameachana. Binti akaenda kuolewa, mchizi akaendelea na maisha yake. Tunarudi kwenye uhalisia wa movie yetu. Mchizi ndo alikuwa anamuelezea bidada ili amuelewe tu yeye na Fina ni nini kilitokea mpaka wao wakatengana. Lakini binti bado alikuwa muamini mshikaji. Leo ikabidi kuja kuonana na rafiki yake hapa na kumuelezea kila kitu. Sasa leo akamuuliza ni nini tufanye? Bidada akamwambia kwamba kikweli mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sijui kabisa ni nini nifanye, maana ex wa mpenzi wangu amerudi kabisa kwenye maisha ya mume wangu. Hii kitu inaniumiza kweli kweli yani. Alewa akamwambia hapana, usimfikirie hivyo. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu Alewa, naona wewe unielewi. Laiti ungekuwepo ukaona jinsi mume wangu anavyomtazama ex wake na ex wake anavyomtazama mume wangu, ungejua tu ni nini namaanisha. Hakika mume wangu anampenda kweli kweli ex wake. Hata namna alivyokuwa ananielezea, alinielezea kwa hisia sana na alionyesha wazi bado anampenda ex wake, na wala hakujali kabisa ni nini nitafikiria baada ya kusikia historia yao. Basi bidada ikabidi kumweka sawa rafiki yake na kumwambia kwamba mimi namwamini mume wako ni mtu fulani anayejielewa, hivyo ondoa wasiwasi, anakupenda, tuliza tu akili yako. Sasa maisha yalivyozidi kusonga humu ndani, Mwamba akaanza kuchelewa kurudi nyumbani. Leo amerudi amechelewa, bidada akafura kweli kweli. Alivyoingia tu chumbani, binti akamwambia karibu Jidena. Mwamba akamwambia tangu lini umeanza kuniita jina langu? Binti akamwambia kwamba nimeanza kukuita jina lako toka ile siku ulipoamua kuja nyumbani, muda umeenda. Mwamba akamwambia lakini toka umemwona Fina umebadilika sana. Bidada akamwambia ulitaka nimuone ex wako ni fry, si ndio eh? Mchizi kabidi kujishusha pale. Kiukweli leo nilikuwa na kazi nyingi sana, ndio iliyopelekea mpaka nimechelewa kurudi nyumbani. Basi binti akanyanyuka kwenda kumtengea msosi mshikaji. Mwamba akamwambia samahani mke wangu, nimeshakula hivyo usijali kuhusu hilo. Dada akamwambia imeanza lini tabia we kula nje ya nyumba hii eh? Mwamba akamwambia kwamba nilivyoona nimechelewa sana kutoka kazini, nikaona bora tu nipite kwenye mgahawa nile kabisa, ili nikirudi nyumbani nisikusumbue. Hii kitu ilimuuma kweli kweli binti. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mchizi akamwambia mke wake kwamba Fina amempigia simu na kumuomba amchukue nyumbani kwake amdrop kazini, maana gari yake imeharibika. Binti akamwambia hayo mazoea yameanza lini? Na huyo Fina si ana gari yake? Mchizi akamwambia ni kweli mke wangu, lakini kaniomba nimsaidie maana gari yake ni mbovu. Binti akamwambia hakuna shida, si umeshajiandaa? Nenda ukampitie umpeleke unakompeleka. After hapo binti akasepa zake. Sasa baada ya time kupita, tuona bidada akiwa na Alewa hapa, anamwambia kwamba ameamua kuchukua maamuzi magumu tu, anahitaji kuachana na mume wake. Alewa akamwambia kwamba huo uamuzi unaotaka kuchukua ni uamuzi wa kijinga, tafadhali, huna uhakika kabisa kama mume wako anakuchiti. Jaribu kufuatilia upate uhakika ndio uchukue maamuzi yaliyo sahihi. Hivyo mimi nikuombe tu, tuliza akili kwa sasa. Binti akaonyesha kumwelewa Alewa. Upande wa pili huku mume wake yuko na Fina. Fina anamwambia kwamba mida ya jioni anahitaji waende sehemu fulani hivi tulivu wakapate chakula kwa pamoja. Chiza akamwambia kwamba leo sitaki kabisa kumkwaza mke wangu, maana anajua kabisa kashaandaa chakula cha jioni kwa ajili yetu. Binti akamwambia okay, nilisahau kama we ni mume wa mtu. Chiza kabidi kumuuliza ilikuwaje mpaka ukashindwa kuolewa na yule mwanaume uliodai kwamba anakwenda kukuoa? Bidada akamwambia kwamba niliona sio type yangu, ndio maana nikaachana naye. Maana kuna vitu vingi sana mimi na yeye tulikuwa tuendani, hivyo ndio maana nikaachana naye, na kwenye akili yangu mwanaume anayemfikiria ni wewe tu Jidena. Mwamba akamwambia kwamba mimi pia nakufikiria. Binti akamwambia bado unaipenda ile nyimbo yetu? Mwamba akaiplay pale, wakawa wanaendesha huku wanaisikiliza. Sasa hii kitu ilimfanya mchizi akajikuta amechelewa tena kurudi nyumbani. Alipofika tu hapa, mke wake akamwashia moto. Mwamba akajitetea pale na kumuuliza mpaka sasa hivi hujalala tu? Binti akamwambia unaniuliza upuzi gani? Hivi ni kweli kabisa mume wa mtu unaamua kuzurura na ex wako kutwa nzima, unarudi nyumbani usiku wa manane? Mchizi akasema hapana, ni rafiki yangu tu aliniomba nimpe kampani. Oh, umeamua kumpa kampani ex wako, si ndio eh? Jidena, nisikufiche, hii ndio inakwenda kunishinda. Nimevumilia, nimechoka babangu. Hivi kweli huo muda unaopoteza na ex wako, huyo ex wako ashafikiria kwamba kuna mwanamke yuko nyumbani anakusubiri na amekumisi kweli kweli yani. Huo muda ambao unautumia kwa ex wako ni muda ambao mimi ninakaa nyumbani na kusubiria kwa hamu kweli kweli yani. Lakini umekuwa ni mtu wa kukaa kwa ex wako, unarudi kwangu usiku wa manane. Hakuna shida, acha tuendelee hivi hivi unavyotaka, lakini hii ndio inakwenda kunishinda. Sasa haya maneno yalimuingia kichwani kweli kweli mshikaji, na akaona kabisa anamkosea mke wake. Leo yuko tena na ex wake hapa kwenye ndinga. Sasa bidada akataka kujibebisha kwa mchizi, mchizi akamkataa, akamwambia kwamba kiukweli mimi nahitaji tuache kabisa ya mazoea, maana nimeona kabisa ninamkosea mke wangu, hivyo mimi na wewe tutabaki tu kuwa marafiki. Hiki kitu kilimuumiza kweli kweli Fina, hakutegemea kabisa. Dakika za jioni ambazo aliamini kabisa Mwamba anarudi tena kuwa wake, mchizi anamchomolea bana. Basi mchizi alichokifanya ni nini? Ikabidi tena kuanza kutengeneza upya yeye na mke wake ili maisha yao yarudi kuwa na amani, furaha pamoja na upendo kama zamani ilivyokuwa. Na Mwamba alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, yani aliacha mazoea kabisa na Fina. Mara kibao alikuwa na mke wake, na Fina alipompigia simu mchizi alizikaushia mpaka mke wake akabidi kumuuliza, mbona ex wako anakupigia simu upokei? Mchizi alichomjibu ni kwamba hahitaji kabisa mazoea naye tena. Kwa sasa ameamua kutengeneza upya penzi lao, E bana, hii kitu ilimfurahisha kweli kweli huyu binti. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Na wakubali sana mashabiki zangu, endeleeni kutufuatilia, muendelee kuenjoy siku hadi siku. E bana, niliwaletea simulizi hii, langu jina ni Lamfel.